Karibu mama, jitambulishe.
Ya, kwa majina anaitwa Doris Mpambila na ni mkazi wa Mikocheni, lakini kwa ibada na abudu katika madhabahu ya El-Olam Ministry ambayo iko Changanyikeni katika viwanja vya White Lake High School.
Nashukuru mama. Je, unaweza ukasema kwamba huduma ya hapa unaionaje?
Labda ya kihuduma nieleze kwamba ninavyomuona mtumishi wa Mungu Nabii Peter Joram. Ukweli ni kwamba nimeona kitu cha tofauti sana kwake.
Ndio.
Kwanza nimegundua ni mwalimu, pili nimegundua ni nabii, ni mtume, ni mchungaji pia.
Ndio. Amen.
Kwa sababu gani? Hizo huduma zote ukija kumuona mtumishi wa Mungu Nabii Peter Joram unazipata. Bwana asifiwe sana.
Sasa je, unaweza ukatoa kuambia watu wengine mafanikio uliyoyapata hapa na unawaambiaje kuja kuhusu kufika mahali hapa kupata huduma hizi?
Kwa kweli mafanikio ni mengi sana. Kwanza kabisa niseme labda mafanikio binafsi mimi ya kiroho. Mimi wakati nakuja hapa nilikuwa najiona kama vile nipo, ingawaje ni mtu ambaye nilikuwa namwamini Kristo. Lakini baada ya kuja hapa, mafundisho ya hapa, jinsi ambavyo nilikuwa nakutana na mtumishi wa Mungu, jinsi ambavyo amekuwa akinisaidia kunifundisha juu ya kipawa pia nilichonacho, kwa kweli nimemwona Mungu kwa namna tofauti mno. Ndio maana nikasema yeye mtumishi, nikatoa zile sifa kwamba yeye ni mwalimu, yeye ni mtume, yeye ni nabii, kwa sababu katika hivyo vipawa unajikuta kwamba yeye ni baba, yani yeye ni mchungaji.
Amina.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tumepungukiwa. Kwa hiyo nilipogundua kwamba sina nilichopungukiwa kiroho na shiba, nikihitaji ushauri napata, ambao umekuwa kabisa kwangu umefanyika baraka katika maisha yangu kwa namna ya kipekee. Na hivi nilivyo ni kwamba nilikuja kweli, nilikuwa mimi hata siwezi kupiga magoti dakika 5 ngapi kwenye, kwa sababu goti langu lilikuwa lina tatizo. Lakini jinsi ninavyokwenda siku hadi siku, ninaweza nikapiga magoti hata saa nzima, nikasahau kabisa kwamba nina tatizo, nilikuwa na tatizo kwenye goti. Kwa hiyo ni mengi, nimekuwa na tatizo la kujiona kwamba na uzito, lakini najiona niko mwepesi kutoka ndani.
Amina.
Nilikuja nikaona, yani najikuta maeneo mengi, yani naona kama lile eneo sasa la kukua niweze kufikia cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo linaonekana siku hadi siku. Kwa hiyo ninapokukaribisha na kukaribisha mahali sahihi. Karibu sana, hata wewe ndugu yangu nakukaribisha, karibu sana, njoo tushiriki pamoja, hakika
Watu wanaoangalia hii huduma, kuna wagonjwa, kuna wanaofuatilia, kuna wanaosikiliza. Je, ili waweze kufika katika huduma hii, je, unawaelekezaje waweze kufika katika madhabahu hii?
Changanyikeni ni nyuma ya chuo kikuu.
Ndio.
Huko ndiko kuliko na shule ya White Lake High School.
Ndio.
Katika hivyo viwanja vya White Lake High School ndipo kuna huduma ya El-Olam. Kwa hiyo tunapofika kwenye geti la White Lake High School, tunapouliza tunaelekezwa huduma iko wapi. Na ramani ya kufika hapa, tunapotokea Mwenge, ziko njia mbili ambazo tunaweza tukazitumia. Unaweza ukatumia geti linaloingia njia ya Makongo, hatimaye unaingia chuo kikuu, unavuka chuo kikuu, unakuja moja kwa moja, ni barabara ya lami ambayo inanyoosha moja kwa moja kuja mpaka White Lake High School. Na hapo ndipo palipo na huduma. Na vile vile kuna vituo vya watu wa bodaboda, kuna vituo vya watu wa bajaji. Tukiwauliza tu White Lake High School ni wapi, wanatuleta mara moja. Na hata tunapokwenda kutumia geti ambalo liko upande ule wa mawasiliano, geti la maji wanasema kwenye chuo cha maji, ile pia ni rahisi sana pale, kuna bodaboda, kuna bajaji, ukiwauliza tu wanakuleta moja kwa moja katika viwanja vya White Lake High School.
Sasa kwa hiyo ndo tuweze kuambia kwamba hii huduma iko Changanyikeni nyuma ya chuo kikuu.
Ndio.
Ya, sasa je, kuna wengine ambao watashindwa kufika au watahitaji huduma kwa mawasiliano? Je, unaweza kuwapa mawasiliano, watafikaje? Namba za simu, kama mna email, kama mna Facebook, unajua siku hizi mambo ya mtandao.
Kwenye mitandao ya kijamii pia tupo, tunapatikana YouTube na ni huduma ya El-Olam Ministry unaikuta, ukiingia tu YouTube unakuta. Na vile vile ninapokupitishia tangazo hili naweza nikakuonyesha pia link ya ambayo inaelezea huduma zetu zilivyo. Na namba nyingine ya simu ambayo tunaweza tukitumia ni namba hii hapa ambayo ni ya Airtel, ni 0692 71 61 19, 0692 71 61 19. Ukipiga pia hiyo namba unaweza kupata maelekezo ya kuja moja kwa moja mahali pa ibada. Karibuni sana.
Asante sana mama, ubarikiwe. Jamani, kama za simu zitapita hapo kwenye mitandao, mtatufuatilia Facebook, YouTube, tunapatikana kwa jina la El-Olam Ministry Tanzania. Kwa huduma Hizi za kinabii mtazipata. Siku zetu za kupata huduma, Jumatano mtu mmoja moja, Ijumaa siku ya maombi na Jumapili ni ibada kama mama alivyojieleza. Karibuni sana, karibuni na mbarikiwe sana.
Asante. More grace,
Amen.
More grace, more favor.
more favor.
Karibuni sana.